Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa, na ambapo kwa mara nyingine tena Kanumba anafukuliwa upya kaburini ambapo alikuwa amezikwa. Iko namna hii: baba Kanumba hapa kumburuza mahakamani mama Kanumba kwa kumaliza kuzitafuna mali za mwanaye. Kwa hasira mzee huyo amepiga marufuku mama huyo kutumia jina la Kanumba, amtaka atumie jina la upande wa kwao, yani upande wa mwanamke. Kwa mujibu wa Global Publishers ambao wamezungumza na baba Kanumba, anamshtaki mzazi mwenzake huyo kutokana na kumaliza mali za mwanaye ikiwemo magari na fedha kiasi cha shilingi milioni 15. Fedha hizo zinazodaiwa kulipwa kwa Kanumba kutoka kampuni ya Steps Entertainment aliyokuwa akifanya nayo kazi za filamu. Ninachotaka ni kupata haki yangu kama baba mama, kama baba mama, maana mama Kanumba asingeweza kupata mtoto bila mimi. Mali zote kama magari, ofisi na fedha amekula mwenyewe, amemaliza. Wiki hii natarajia atapandishwa mahakamani na nimemtuma mwanangu jijini Dar es Salaam ili ashughulikie hilo zoezi, amesema baba Kanumba na kuongezea kuwa kusema kingine, naomba huyu mama asitumie jina la Kanumba, maana sio la kwake, hiyo atumie la huko kwao. Kwa upande wa mtoto wa baba Kanumba anayejulikana kwa jina la Michael Charles Kanumba aliyetumwa kuja Dar es Salaam kushughulikia malalamiko ya baba yake, alisema tayari umeshapeleka shauri la mirathi mahakama kuu ambako walielekezwa waende bodi ya filamu na Steps. Tulifika Steps na mwanasheria wetu tukaambiwa tayari mama Kanumba ameshapewa milioni 15 alizokuwa akidai Kanumba, hivyo wiki hii tutarudi tena mahakamani kufungua kesi ya madai dhidi ya mama Kanumba kwa kuwa amemaliza fedha na mali zote za Kanumba mwenyewe. Itabidi auze hata nyumba ili wagawane sawa na baba, maana hakumzaa mwenyewe marehemu Kanumba, alisema Michael Mijaneli, alisema Michael. Kwa upande wa mama Kanumba alipoulizwa na Global Publisher kuhusiana na mzazi mwenzie kumburuza mahakamani, amejibu mapigo kwa kusema kama kweli Kanumba ni mwanaye basi aende mahakamani, kwa sababu mpaka anakufa alikuwa hajui anaishije, na hata baada ya kufa alikataa msiba usifanyike nyumbani kwake Shinyanga, na mpaka sasa ni miaka 7 hajawahi kuona kaburi la huyo anayedaiwa kuwa ni mwanaye. Mahakama ndiyo itakayoamua haki. Yeye ataenda na vithibitisho vyake kama kweli Kanumba ni mwanaye na aliwahi kumsaidia chochote, na mimi nitaenda na vyangu, na kama aliwahi kuniona na kunitolea, aliwahi kuniona na kunitolea mahari, papo ndipo atakapoeleza. Naamini tutakata mzizi wa fitina na kuondokana na kero hii ya kila siku, maana nimeshachoka. Alisema hayo mama mzazi wa Kanumba ambaye ndiye aliyekuwa anaishi na Kanumba. Kwa hiyo mtazamaji, hili swala hebu sijajua kwa wewe maoni yako kwa jinsi ilivyo ili sakata, hebu tuambie unazungumziaje kuhusiana na huyu baba mzazi wa Kanumba ambaye ameanza kuleta hayo maneno tena kuhusiana na jinsi inavyoendelea sasa hivi kutaka kumburuza mama yake Kanumba mahakamani. Toa maoni yako kupitia ukurasa maoni hapo, tuambie nini unachoelewa kuhusiana na hiki. Asante, bye bye.